Mmemsikia Nape akinirarua jana bungeni, au sio? Na bwana Amos Makala. Amos Makala hakuwa mbunge mahali fulani hapa? Mvomero, sio? Wamenirarua jana. Na wanasema kwamba mimi nataka kuvunja misingi ya undugu na misingi ya umoja waliotuwekea hawa wazee wetu, misingi ya kutokubaguana. Mnanifahamu? Huyu Lissu mbaya alaaniwe, asiposhughulikiwa na chama chake tukikatae, si ndio maneno yake? Sawa sawa. Nataka nitumie muda kidogo hapa. Ndugu zangu, katika nchi hii hatukuwekewa utaratibu wa kutokubaguana. Ukweli wa Mungu ni kwamba ubaguzi ulianza mapema sana katika nchi yetu mara baada ya uhuru. Na huo ubaguzi uliwekwa kwenye katiba yetu na kwenye sheria zetu na kwenye matendo ya serikali zetu. Mnataka niwape mfano? Jeshi letu linaitwaje? Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilianzishwa miaka 60 iliyopita baada ya jeshi tuliloachiwa na Waingereza kuasi na kutaka kumpindua Nyerere. Tarehe 25 Januari mwaka 64, wiki moja baada ya maasi. Yale maasi yalizimwa na majeshi ya Uingereza. Mwalimu Nyerere aliomba msaada wa Malkia ili kuokoa urais wake kutoka kwa waasi wa jeshi la Tanganyika. Tarehe 25 Januari, wiki moja baada ya maasi yale, Mwalimu Nyerere alihutubia taifa akasema hivi: tutaanzisha jeshi jipya na hilo jeshi litakuwa ni jeshi la wananchi wa Tanzania kweli, wa Tanganyika, tulikuwa tujaungana na Zanzibar. Na sharti la kwanza la kuwa mwanajeshi lazima uwe mwanachama wa TANU. Uwe mwanachama. Na akasema umoja wa vijana wa TANU, walikuwa wanaitwa TANU Youth League, waende kwa wakuu wa wilaya wakajiandikishe ili waingie kwenye hili jeshi jipya. JWTZ liliundwa kama jeshi la chama cha siasa cha TANU. Mnashangaa wakiwa ma CCM hawa wanajeshi? Mnashangaa? Ukweli ni kwamba yeyote yule wa umri wangu mimi, yeyote yule wa umri wangu mimi aliyekwenda chuo kikuu au chuo cha ualimu au chuo kingine chochote nchi hii, lazima alipitia jeshini, na alipopitia jeshini lazima alipewa kadi ya CCM. Lazima. Na ukienda chuo kikuu huulizwi vyeti vyako vya shule kwanza, unaulizwa kadi ya CCM. Mnanielewa? Huo sio ubaguzi ni nini? Kama we sio mwanatanu, huwezi ukajiunga na jeshi, huwezi ukajiunga na polisi, huwezi ukapata kazi serikalini, huwezi ukaingia chuo kikuu, huwezi ukapata chochote nchi hii. Sio ubaguzi ni nini? Huwezi ukagombea kama sio mwanachama wa TANU, huwezi ukagombea wenyekiti wa kijiji wala udiwani wala ubunge wala urais. Huo sio ubaguzi ni nini? Uliwekwa kwenye katiba tangu mwaka 64. Mnanifahamu?
Usipokuwa na kadi yao wala usihangaike. Huo sio ubaguzi, ni nini?